Wakati watani wao wakiendelea kuporomoka kwenye michuano hii na kufanya vibaya, Yanga wameendelea kuwa na performance nzuri katika michezo, na miongoni mwa michezo ambayo wameonekana wakiwa imara ni mchezo dhidi ya Singida Fountain Gate, ambapo Yanga wameibuka na ushindi wa alama 3 pamoja na magoli 3 wakiwa huko jijini Mwanza, ambapo Singida walikuwa nyumbani na Yanga walikuwa ugenini. Singida wamepokea kichapo cha goli 3, goli la kwanza likifungwa dakika ya 41 kutoka kwa Joseph Guede akipokea assist kutoka kwa Lomalisa Mutambala. Joseph Guede akaweza kuandika goli la kwanza katika nyavu za timu ya Singida Fountain Gate, na wakafanikiwa kwenda katika mapumziko Yanga akiwa anaongoza kwa goli 1. Lakini baada ya mapumziko Clement Mzize aliweza kutengeneza assist nzuri kwa Stephane Aziz Ki, na Stephane Aziz Ki akaweza kuiandikia klabu yake ya Yanga goli la pili ikiwa ni dakika ya 65. Mechi ikaendelea vizuri baada ya Stephane Aziz Ki na Joseph Guede kuandika magoli mawili, lakini dakika ya 67 Joseph Guede aliweza kuiandikia tena klabu ya Yanga goli la tatu ambalo lilikuwa ni goli la mwisho na la pekee lililowakabidhisha alama 3 kwa Singida Fountain Gate, na mechi ikatamatika Yanga akiibuka na ushindi wa goli 3-0 dhidi ya Fountain Gate, na hivi sasa Yanga anaongoza akiwa na alama 55. Mechi inayofuata ni Simba dhidi ya Yanga, Yanga wakiwa nyumbani wakiwakaribisha Simba Sports Club, mechi inayotegemewa kuchezwa siku ya tarehe 20. Endelea kusalia hapa kwa habari zaidi.